Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mchache tumekutana kupenda taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bana amejikuta akishambuliwa na watu baada ya kuwa ameposti alikuwa anakula bata, alikuwa anatumia pesa ambazo anazitafuta yeye mwenyewe, lakini ulimwengu umekuja kuambia kwamba Wema Sepetu inaonekana bado hajakuwa. Mapito yote ambayo kapitia ni kama vile hajajifunza chochote. Ni kwa nini wamesema hivyo? Ni kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho ametumia kwa ajili ya starehe, halafu akaja akaposti. Ni kwenye Snapchat yake by the way, lakini wadaku wakabidi wachukue na kuleta kwenye Instagram, wakimwambia kwamba Wema Sepetu inabidi ubadilike kwa hali ambayo uliopitia, mapito ambayo umeyapitia ni mengi sana, lakini mpaka leo hii bado unatumia pesa nyingi halafu na post kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya siku unaanza kulia tena, unaanza kulia, oh, mara mimi sina hiki, sisaidiwi, sifanyi nini. Lakini ni kwa sababu ya nyie hamwezi kusave na kuinvest kwenye vitu vingine. Maanake wanamwambia kwamba Wema Sepetu ni bora ukawekeza kwenye vitu vingine, lakini sio kwenye mambo kama ya pombe na starehe tofauti tofauti. Ni kitu ambacho kikweli watu wengi wamekuja kumlaumu mwanadada huyu Wema Sepetu kulingana na kitu ambacho amekifanya. Takuwekea video uweze kuiona. Wema Sepetu alikuwa kila bata, lakini pia akawa ametoa kiasi cha pesa ambacho katumia, yani akaposti, ni ameposti yani kama vile ile paying slip kwamba mimi bana nimetumia kiasi hiki cha pesa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti mwanadada Wema Sepetu, lakini tuone pia walimwengu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama tunataka kuangalia huyu hapa kaja akisema kwamba Chitende kaspendi milioni 2. Ukiangalia pale matumizi aliyotumia ni kama vile 2,495,000 za Tanzania. Ndio pesa ambazo akatumia dada huyu kwa ajili ya matumizi ya usiku mmoja. Tunajua amechukua marafiki zake, ye mwenyewe wameenda kunywa mpaka kiasi cha pesa hiyo. Sasa mashabiki wamekuja kumlaumu kwelikweli kwamba inaonekana ni mtu ambaye bado hajaelewa maisha yanaendaje, kwa sababu kila kukicha wanaliaga wana hali ngumu, lakini sasa wanajisahau. Huyu hapa ngoja sema kwamba Chitende kasipini milioni 2 na homgelo wake yote kalipa yeye, kawanywesha watu mpaka wametembelea magoti. Maisha ya mastaa yanachekesha. Anyway, kesho tunavunja kikoba na sisi twende tukaburudike. Huyu akasema kwamba aisee, hivi kumbe Wema bado tu hajakuwa mpaka leo, pamoja na mapito yote aliyopitia yaliyomfanya akajutia, yani kama vile mtoto yuko shule lakini bado hajajifunza chochote, anaendelea kunywa halafu anapost kwenye mitandao ya kijamii. Kweli inaonekana bado hajakuwa huyu. Hivi hivi Wema yeye hanaga safari za nje? Mbona namuonaga tu yeye ni mtu wa ndani, halafu hanaga hata project yoyote ambayo inamuingizia pesa zaidi ya Cookies Wema na movie. Tatizo wanashindwa kuinvest, wanashindwa kuwekeza kwenye vitu vya msingi, wanakalia kufanya mambo ya ajabu. Mimi kikweli huwa naumia sana kuona mwanamke star kama Wema Sepetu hana chochote. Kikweli inanikera, inaniuma sana. Unasema kwamba ndio kilichobaki kwake, yaani yeye zaidi ni kunywa pombe tu na kitu kingine hana kitu kingine cha msingi, ila hata wajirumiaji hawa wanawake sijui wapoje maskini. Wasema Sepetu jamani, mimi nampendaga kweli, sema sasa ana utoto mwingi, huwezi kuwa na posti umetumia pesa zote hizo, halafu mwisho wa siku mkiugua mnaanza kuomba misaada kwa watu. Wanakwambia wakishauguaga ndio wanakuwa wa kwanza, mara tuchangieni. Lakini Unaambiwa tu hadi kama vile matumizi ya kawaida, yaani ni mtu ambaye anatumia pesa kwa sababu kajitafuta, kajipata. Kwa hiyo anaamua kuitumia hiyo pesa ambayo kaitafuta. Kwa hiyo japo watu wanakwambia anakuwa kama vile anazingua fulani hivi, yani kama vile unafanya kitu ambacho si kizuri. Ni bora ukanywa tu ukatumia pesa, lakini haina haja ya kupost kwenye mitandao ya kijamii watu wakuone kwamba na wewe pia unatumiaga pesa mingi. Ni bora ukatumia, haina haja ya kupost hiyo paying slip, ukakaa nayo tu, hiyo orodha ya vitu ambavyo umetumia ukakaa nayo tu, haina haja kupost kwenye mitandao ya kijamii. Huyo sio kwamba vina muda basi, ni swala la muda, wanakujaga kulia na kuomba misaada kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo mambo yanakuwaga yamewazidia. Anyway, acha aspend, ni muda wake wa kufanya hicho kitu. Sasa hivi si vitu vya kuposti na kujisifu, ni bora ukaposti hata unatoa misaada. Hapo tunaweza kaongelea kidogo, unatumia pombe halafu unakuja kuposti kwenye mtandao na unajisifu, you are not serious. Basi kwamba yani kwa kweli Wema hajawahi kukua kabisa, bado na ataendelea kuwa wa hivyo hivyo siku zote, maana akili yake haielewekagi kabisa. Kwamba yeye ataendelea kubaki hivyo hivyo, ni mtu ambaye anaonekana hakui. Hakui, akili zake ni zile zile, yani yeye ni mtu ambaye anabakiki kulialia tu akipata changamoto, lakini matumizi hazingatii. Jamani, mbona kama vile wanahangaika sana? Mbona kama vile wanahangaika hivi, shida ni nini? Mwacheni bana, kila mmoja si ana maisha yake. Kila mmoja ana maisha yake. Yeye kama maisha yake ameamua kufanya hivyo, basi mwacheni afanye. Anasema kwamba Wema wangu mimi, katoto ka taifa kaacheni kanywe pombe tu. Kwamba katoto ka taifa kaacheni kanywe pombe, hamna namna. Nyie mnakasema, lakini kuna mashabiki wanakakubali tu, wanakwambia kaacheni kanywe pombe, haka ndo katoto ka taifa, katoto ka mwisho. Kwa hiyo mnapokasema mnakuwa mnakosea. Basi kwamba Wema Sepetu hana pesa, hana pesa jamani. Mwacheni aspendi kile anachokitaka. Sijui mnaelewa? Huyo anamwambia kwamba mwacheni aspendi kile ambacho anakipata. Okay. Kwa hiyo mwacheni anywe, mwacheni aburudike. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yandikwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Beat wako wa kila siku. Tukutane baadaye, ndakucha akibrace.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.